Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Basi kama unaweza kuona katika picha hii ni kwamba unamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiwa ameambatana vema kabisa na aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kama unakumbuka katika uchaguzi mkuu wa taifa kwamba wawili hawa walikutana katika vyama viwili tofauti, ambapo walienda katika uchaguzi na matokeo kumpa ushindi Mheshimiwa Magufuli. Basi leo majira ya mchana Mheshimiwa Edward Lowassa amepata fursa kwenda kumsalimia Mheshimiwa Rais katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam na kwenda kumsabai na kuteta mawili matatu, lakini mojawapo ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, na amesema kuwa Mheshimiwa Magufuli, ujenzi wa reli ya kati kwamba utaimarisha ajira kwa vijana wa nchi nzima. Basi naye Mheshimiwa Magufuli hakusita kumpa maneno mazuri Mheshimiwa Lowassa kwa kumwambia yeye ndo alikuwa mgombea mzuri kwa kuwa hakuwahi kumtukana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Basi baada ya Mheshimiwa Lowassa kufika Ikulu leo asubuhi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema amesema, Mheshimiwa Lowassa umeikosea Tanzania kwa kauli baada ya kutoka Ikulu. Mema yapi umeyaona katika serikali hii wakati mbunge Lissu bado anauguza majeraha ya risasi, maiti zinaokotwa, uchumi unaanguka, benki zinafungwa, demokrasia imekufa bungeni na nje ya bunge, na sioi mkwe wako bado yuko magereza. Basi baada ya kuandika katika ukurasa wake wa Twitter Mheshimiwa Lema, basi tukapata wasaa tena wa kupitia komenti ya baadhi ya wananchi kwamba wakisema Lema hajakurupuka, amejibu kile Lowassa amemsifia Magufuli wakati watu wanateseka na hii serikali, na hajazungumzia Lowassa kwa namna tofauti kama atakuwa amekosea endapo tu Lowassa hayo yaliyosambaa, akithibitisha hajatamka yeye, ila ni kama kasema yeye ni haki amkosoe tena akosolewe na apingwe vikali iwezekanavyo. Mwingine huyu akajibu komenti akasema, huo ujinga na mkimzingua atarudi nyumbani alikotoka, akimaanisha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hivi karibuni amekuwa akihusishwa kuwa yuko karibu kukihama chama chake cha Demokrasia na Maendeleo na kurudi kule alikotoka wanakokuita nyumbani CCM. Mwingine huyu Tifa Mdee ameandika mambo hayo. Mwingine huyu Doto Marugo amesema safi sana mkuu, ujumbe mzuri sana. Basi ndugu mpenzi msikilizaji wangu, usisahau kusubscribe. Hapo chini utaona kitufe chekundu, una subscribe then una turn on notification kwenye alama ambayo ina kengele. Asante.